Naam, mtazamaji, karibu sasa kwa taarifa kamili za leo mashinani. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Mwanzo kabisa tunaanza na taarifa za tanzia ambapo mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya St. Josephs Kathangari katika eneo bunge la Runyenjes kaunti ya Embu amejitia kitanzi, sababu haijulikani. Mamake mzazi Ann Murugi amesema alimwamsha mwendo wa saa 11 alfajiri kujitayarisha kwenda shule, na kama kawaida yake mtazamaji akaenda msalani lakini hakurudi. Ilibainika baadaye kwamba binti huyu ama msichana huyu alikuwa anamuita ndugu yake wakati akiwa juu ya mti, na kabla jamaa waliokuwa wamekusanyika tayari kupata mti wa kukwea mti huo tayari alikuwa amekata roho.
Asubuhi kile nilisikia mimi ni nuru, nilisikia ui ui, na nikaamuka nikachomoka mbio, nikakuja mpaka hapa, nikakuta tulifika hapa pamoja na chief, na tukakuta mtu iko kwa muti huyu Murugi.
Sasa jana mimi sijui vile alifikiria jioni, hata sio jioni juu tulilala na yeye vizuri sana. Kuamkia nikamwamsha ndio aende shule. Sasa vile nilimwamsha akachukua manguo zake kuweka hapo ndio ajitayarishe. Akatoka nje nikafikiria ameenda choo. Vile alikaakaa mimi nikajiuliza kwani amekaa nje aje, ndio nikatoka kumuita. Kwenda na pande ile ya choo nikaona simpati. Ndio lastly nikasikia sauti pale amesema Ndene. Nikajiuliza kwani anaita Ndene pande hii wapi? Kufika hapo akanyamaza. Saa hiyo ndio sasa alikuwa ameisha.
Kwingineko.